Na afisa mkuu katika idara ya utamaduni na jinsia kaunti ya Marsabit, Ann Maria Denge, amewapongeza Arbe Roba Gocha na Leah Lesila ambao walipeperusha bendera ya Marsabit kwenye mashindano ya watu wanaoishi na ulemavu ya Nondo Desert Wheelchair yaliyoandaliwa mnamo siku ya Jumamosi katika kaunti ya Isiolo. Arbe Roba Gocha alichukua nafasi ya tatu katika mashindano ya watu wanaoishi na ulemavu ya Nondo Desert Wheelchair Race upande wa wanawake, huku Leah Lesila akichukua nafasi ya pili katika mashindano ya urembo upande wa wanawake. Akizungumza na Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, Anna Maria amewapongeza wote waliowakilisha jimbo la Marsabit katika mashindano hayo, huku akiwarai kutia bidii ili kufanya vyema zaidi katika mashindano ya mwaka ujao.
Jioni hiyo ya Ijumaa kulikuwa na fashion show kutoka kaunti yetu, wawili ndio waliparticipate. Out of the two wale waliparticipate, moja aliweza kupata position 2, ni msichana ambaye anaitwa Leah Lesila kutoka Laisamis sub county na alipata award 30,000. Saturday pia kulikuwa na desert wheelchair race, kulikuwa na category ya wanaume na category ya kina mama ama wasichana. Kwa category ya wanaume this time round hatukupata mtu ambaye alifaulu kuwa number 1, 2, 3 ama mpaka hata number 4. Pande ya kina mama ama kina dada kulikuwa na msichana ambaye anaitwa Arbe Roba Gocha, ni yeye alipata number 3 na award ambaye alipata ilikuwa ni 50,000. I'm happy that our ladies shine, yes, but pia waambia wanaume wetu wajaribu. Next time tutakuwa na participation. Tunataka county government ya Marsabit irudi position yake ambayo ilikuwa ya 1, 2, 3.
Hata hivyo, Anna Maria ametoa wito kwa jamii kutowaficha watu ama watoto wanaoishi na ulemavu na badala yake kuwapeleka shuleni ili wapate elimu itakayowafaidi katika siku za usoni.
Ninaambia pia jamii yetu, mnaona vile walemavu walifanya competition hapa Marsabit kwa mara ya kwanza. Watu wengi walifurahia wakati walikuwa wanafanya hiyo race, na wale walipita hatukuacha, tulijikakamua kama county, wakaweza kwenda mpaka Isiolo pamoja na mashirika ambayo wamesimama na sisi. Tunashukuru pia kwa kina mama yetu. Mara nyingi bahati mbaya hutokea, hata unaweza kupata mtoto mlemavu. Tusifiche watoto walemavu pia, hata hawa wako na talent ambayo Mungu amewapatia. Unaona wengine wanashinda kwa beauty, wengine wanashinda kwa race. Kwa hivyo wengine pia wanaweza kusoma vizuri na kupata position nzuri kwa shule na kwenda mbele pia mpaka university na wapate kazi nzuri na kuwaweza kuwabeba hata kama wako na ulemavu, hawana ulemavu wa akili na wanaweza kufanya kazi ambao wenye hawana kasoro ya mwili pia wanaweza kufanya. Kwa hivyo tusiweke hawa kando kwa sababu ya kasoro ya mwili ama ya akili.